Kwa leo tumeita wafanyabiashara wakubwa. Hawa wafanyabiashara wakubwa wanatakiwa ndio wasimamie wale wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo leseni tunayoitoa kwa wafanyabiashara wakubwa inasimamia pia uendeshaji wa wale wafanyabiashara wadogo, maana kutakuwa na mikataba ya uendeshaji kati ya huyu mfanyabiashara mkubwa na wale wadogo wadogo. Lakini ni lengo letu kwamba mwisho wa siku wafanyabiashara wote, anayefanya biashara ya bidhaa hii ya LPG, na sio bidhaa tu ya LPG, bidhaa zote zinazohusiana na petroli, anapaswa kuwa na leseni ya EWURA.
Na labda na kwa upande wa ukaguzi, mtafanya ukaguzi kwa hawa super dealer au mtaenda mpaka chini kule?
Kwa awamu tutakwenda kwa awamu. Unajua EWURA iko kwenye mpaka sasa hivi imefika kwenye ofisi za kanda, na tunaweza tusiwepo kila mahali kila wakati. Lakini kwa kujenga uelewa huu, moja ya mambo tunayokusudia ni kwamba watu waelewe kwamba biashara hii ya LPG inasimamiwa na EWURA na inasimamiwa na kanuni hizo. Kwa hiyo kwa awamu ya mwanzo hii tutahakikisha kwamba kwanza hawa super dealers, wasambazaji wakubwa, wanakuwa na wanafuata masharti yote ya leseni. Kwa hiyo tutafanya ukaguzi kila wakati kuhakikisha kwamba wao kwanza wanafuata masharti yote ya leseni, na kwa sababu watakuwa na mikataba na wale wafanyabiashara wadogo, wale watasimamia, hawa wakubwa watasimamia kwamba hawa wadogo pia wafuate masharti ya leseni ambazo wao wamepewa. Changamoto ya bei ni kwamba bado hatuja soko mpaka sasa hivi bei inaamuliwa na soko lilivyo, na changamoto yake ni kwamba hakujakuwa bado na uingizaji wa pamoja wa hii bidhaa ya LPG. Unajua bei huwa inatokana na gharama za yule anayeuza, gharama zake za manunuzi. Sasa kwa sababu manunuzi yanakuwa yakifanywa kwa tofauti tofauti na kila muuzaji, kumekuwa na changamoto hiyo ya kuwa na mahali ambako tunaweza kuweka bei kikomo. Lakini EWURA inaangalia hilo kwa umakini, na tunaangalia pia huo uwezekano ya kwamba ifike mahali kuwe na namna ya uingizaji wa pamoja wa hii bidhaa ya LPG. Tukiweza kufikia hatua hiyo, tutakuwa na uwezo pia wa kujua bei ya iliyoingiziwa na kwa hiyo bei ambayo itatumika kuuzia hiyo LPG mtaani. Kwa hiyo tutafika huko, ingawa kwa sasa bado hatujafikia hapo, na soko ndio linaloamua bei ya kuuzia hizi LPG.